Pole. Pole pole pole.
Ni mkazi wa mtaa wa Msasa Shule, kata ya Msasa, wilayani Handeni mkoani Tanga, Abasi Mohamed, akilia kwa uchungu pindi akitoka kumzika mtoto wake wa mwezi mmoja na nusu Sharifa Abasi ambaye alifariki dunia na kuzikwa Januari 8, ila watu wasiojulikana wakafukua kaburi lake na kuutoa mwili huo na kwenda kutupa maiti mtaani kama mwenyewe anavyosimulia.
Marehemu tuliozika jana umefukuliwa na umewekwa kwenye nyumba ya mzee mmoja anaitwa Baba Kalama, ndio jina ambalo namfahamu. Nikaambia hapana, siwezi nikaamini. Wakasema ndio hivyo. Nikaenda kutoa taarifa pale palipo na msiba kwa wazee, nikamwambia bana, eti nimepewa taarifa, mwenyekiti katuma mtu kwamba ule mwili tuliozika jana umeonekana, kwa hiyo inabidi nikathibitishe ndio huo huo. Kweli nikaenda nikaambia wazee, tukaenda tukapitia sehemu tulioweka mwili jana, tukakuta umefukuliwa kweli. Tukaelekea kule, daktari akaniambia bana, njoo thibitishe mwili huu. Kweli nikathibitisha, nikaona ni mwanangu. Kwa hiyo baada ya hapo basi wenyewe wakaendelea na utaratibu, ikabidi turudishe tena mwili wa marehemu pale pale.
Mganga mkuu hospitali ya mji Handeni Hudi Shakdadi amethibitisha ni kweli ni maiti ya mtoto mdogo wa kike ambaye mwili wake umebainika amekufa na wala haukuharibika.
Sisi tumeitwa, tumekuja na askari hapa kwa ajili ya kuthibitisha kifo cha huyu mtoto. Tumeuona mwili ambao unaonekana umekufa muda kidogo, na tumethibitisha kwamba ule ni mwili wa binadamu na haujaharibika sana. Kwa hiyo tumethibitisha kwamba ni mwili wa mtoto mdogo. Taarifa yetu tutaiwasilisha kwa jeshi la polisi.
Mkazi wa Msasa Deo Akio ambaye mwili wa mtoto huyo umekutwa nyumbani kwake amesema alibaini asubuhi kuwa kwenye eneo lake kuna maiti katika uzio baada ya kukagua kutokana na kusikia watu wanatembea usiku nyumbani kwake na kukuta mwili wa mtoto upo nje ukiwa ndani ya sanda na kutoa taarifa katika uongozi wa mtaa.
Nilipoanza kukagua fensi, nimefika upande wa juu, nikaona kuna kitambaa cheupe kama sanda. Nikaona kuna kitu kingine kimefunikwa kama sanda pia. Nikaona pia kuna kiatu pembeni. Nikachukua kijiti kufungua hivi, nikaona ni mwili wa mtoto mdogo.
Diwani kata ya Msasa Hussein Hatibu amesema ni mara ya kwanza kwenye eneo hilo kutokea tukio la maiti kufukuliwa, hivyo kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili wahusika wakamatwe.
Jana hapa eneo hili kuna mazishi yalifanyika ya mtoto mdogo. Ikabidi viongozi wa mtaa waende wakaangalie sehemu ulipozikwa ule mwili pale jana. Kufika wakakuta kaburi limefukuliwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote watoe ushirikiano kwenye jambo hili ili waweze kupatikana huyu aliyefanya tukio hili. Lakini pia tukio hili lisije likajirudia tena.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na atakaobainika kufanya kitendo hicho atachukuliwa hatua za kisheria, ila tukio hilo halihusiki na imani za kishirikina.
Tukio ni kweli limetokea. Kwa hiyo mtoto alifariki na akazikwa, lakini baadaye mwili ukakutwa kwenye nyumba ya mtu mwingine, na kwenda kuangalia kwenye lile kaburi, kweli ule mwili ulikuwa umefukuliwa. Tukio hili linaonyesha, linaonekana kama mgogoro uliopo kati ya mtu na huyo ambaye ametupiwa huo mwili katika mji wake. Ila sisi kama jeshi la polisi tunakemea matukio kama haya ambapo watu wamekuwa na tabia ya kufanya vitu ili mtu awe na imani za kishirikina, lakini ukiingia zaidi hakuna imani ya kishirikina hapo, chuki tu na visasi. Kwa hiyo uchunguzi bado unaendelea, ndio tutaweza kutoa taarifa kamili.
Mtazamaji, nyuma yangu ni wananchi wa kata ya Msasa hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wakitoka kumhifadhi kwa mara ya pili mtoto wa mwezi mmoja na nusu ambaye alizikwa tarehe 8 na tarehe 9 kufukuliwa na watu wasiojulikana. Na hili ni tukio la pili kutokea katika halmashauri ya mji wa Handeni ambapo takriban miezi miwili iliyopita katika kata ya Kwenjugo kuna makaburi pia ya watoto yalifukuliwa. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.